We live in the 21st century and much has been discovered, especially in the technology sector. And some of the youths have taken it upon themselves to leverage on what is available to them. Our very own Mwaluse Meshak interacted with young people from Kawangware who have been maximizing on phones to showcase their gifts. Mwaluse Meshak now reports.
On onset of COVID-19, among the most affected sectors was the learning institution. Students were sent home, not known when they will embark on their studies. These young talented youth from Kawangware slum, comprising of 12 young people of different gender from different schools, formed a comedy group by the name Edivon in an effort to keep them busy while making good use of their time.
Unajua 2021, 2020 hakujakuwa na shule.
Huku pia kuna shule.
2020 haijakuwa na shule, wewe ulienda 2020 shule.
They are young and creative students who are not only using smartphones as communication tool but as a video recording tool.
Si ati tuko mbali. Si kitu tunarekodia ni simu. Saa hiyo ndio challenge. Yaani hiyo ndio kitu inatukula kichwa sana, kupata tu kamera. Tukipata hivi kamera, hizo vitu zingine zitakuja tu.
Using the mobile hand device, most of which have been purchased by their parents, they shoot comedy videos which they say has had great impact on their lives since the school was shut down last March.
Tulianza watu watatu, si ndio? Tulikuwa tu tumekaa kwa nyumba, unaona? Sasa venye tumekaa hivi kwa nyumba, kumbe tunacheza cheza. Na venye tunacheza cheza hivyo, huyu jamaa anaenda turekodi. Turekodi hivi akatupea akatuona, mnaona? Hapo hapo, tukajua tuko na talent.
But why go for comedy?
Afu watu huwa wanachana wafunguliwe ranch, afu wakuwe huko wanapandiwa jaba na wanakaa huko ndani hivyo sasa.
Edgar Ouma, a Form 4 student who founded the group, aspires to be an engineer when he clears school. Nothing close to what he is doing right now.
Hiyo mtu lazima ukuwe na plan B. Yeah, plan A ikianguka, naenda plan B. Kama saa hizi sisi tukua shule, hatuwezi sema tu tukae hivyo, ati juu sasa tuna ni una work pia. Hapo ukisoma na bidii, hiyo inaweza toka vizuri tena. Siku umeenda huko mbele tena upata kazi muhimu kuliko hii. But mi kwangu si ati hii comedy ndio nitafanya peke yake. Kuna profession nataka kufanya. Na nikijaliwa nataka kuwa engineer, si mbaya.
For Edivon, the coronavirus pandemic has had both positive and negative effects.
Kama mimi hata sikujua naweza ujua hivi kwa television ama runinga, but ukionyesha kitu yako bora tu jiamini na uconcentrate, usikuwe tu kwa kitu moja peke yake, na pia heshima, yeah, utafika mbali.
The group has been using smartphones to record their short skits, after which they edit and post on their YouTube channel. Their content mainly focusing on the daily encounter in a slum setting. This group has 3 ladies who have blended in. Though resuming school now, they don't count the COVID break as a total waste.
Dramas. So venye kulikuwa na hii corona, my classmate akaniambia kuna comedy, so akaniambia kama naweza mjua, nikaona it's a good opportunity kwa sababu apart from just kukaa tu na kusoma, nilikuwa naacha nijishughulishe na kitu kingine yenye napenda kufanya.
Sheila holds the lead role in most of their skit, though after completing school, she hopes to be a seasoned journalist.
Mimi ningependa kuwa news anchor, and apart from news anchor, nisikuwe tu news anchor, but pia mwimbaji wa gospel song.
She is multi-talented, and when given an ear, Sheila can sing.
Uloliwe wa hai dudula, uloliwe wa hai dudula, uloliwe wa hai dudula, namasita.
Ian Menta doubles up as the group director as well as a camera person.
Kwangu mimi kama director, changamoto ni mingi sana, kwa sababu unaweza pata tumejipanga, maybe tunaenda mahali, tumeagana tupatane masaa fulani, unapata kuna kuchelewa juu hakuani kwa transport hatuko vizuri.
Unlike the rest, Ian hopes to be a chef after school.
Kama comedy haingekuwa, saa hii ningekuwa tuseme nafanya, mimi naweza kuwa chef, naweza kupikia.
This young and talented youth from Kawangware hope to find scholarship to facilitate their dream of educating and entertaining the community.
Ameka atasema, wanaambia TV gava wachukue mapunguani wote wapeleke Pangani, alafu Wakuwe huko watakuwa machopa.
Reporting for Switch TV.
Kujeni tuende.
Si haturudi shule sisi.
Wewe ni more wangu bana.
Ah, si tuache.
Kuja tuende bana.
Hutaki shule.
Mnakuwa na vituko bana.
I'm Mwaluse Meshak.